Ujana, Allah anataka kutufahamisha kwamba ni muda ambao una thamani yake, lakini pia una nafasi yake katika maisha. Mmoja katika wasemaji alisema, ujana katika maisha fahuwa bakuratu alhaya wa atyabu alaishi awailuhu kama anna atyaba thimari bawakiruha. Patamu mno pale kwenye nguvu, japo muda mchache ni patamu mno. Akafananishia kwamba ule ujana katika maisha kana kwamba tunda linapoingia msimu linapendeza mno mdomoni mwanzoni pale, lakini baadaye likizoeleka ule msimu wake linakuwa la kawaida. Kwa hiyo ladha ya tunda huwa mwanzoni kwake wa msimu, mbele huko tunda linakuwa halina thamani kwa sababu limekithiri, kila mmoja anakula tikiti, kwa hiyo linashuka tena ile thamani, lakini mwanzoni linakuwa tamu. Hivyo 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 ujana, baada ya kutoka katika udhaifu ukiwa na nguvu, pale ndiyo kwenye ujana na ndiyo patamu katika maisha, na ukianza kudhoofika kuwa mzee tena, maisha kwako yanakuwa tabu na kero. Ikiwa hivyo ndivyo ujana sasa tutaufahamu, kumbe ni nguvu iliyoko katikati ya dhaifu mbili, nguvu iliyoko kati ya udhaifu wa utoto, maana yake bado mdogo, lakini na udhaifu uliopo mbele baada ya ujana ambaye ni mzee. Hivyo ujana kumaliza utoto unaingia katika ujana, na ukianza uzee unaanza sasa kuingia katika udhaifu wa uzee. Tutapata maana kwa kuidadavua aya hii. Wanawazuoni pamoja kauli zao zimetofautiana, wakasema ujana unaanza miaka 15, maana yake ni muda wa kubale, lakini unamalizikia katika umri wa miaka 41. Hapo tena ujana umemalizika, kinachofuata ni udhaifu wa pili baada ya udhaifu wa utoto ambao ni uzee. Sasa leo kama ujana ni miaka 15, nyakati za kubale, na uzee miaka 41 ndio unaingia kuendelea, hapa katikati ndiyo kwenye ujana na ndiyo kwenye thamani. Wenzetu walioishi miaka hiyo, lakini mpaka sasa baadhi yao wenye chembechembe hizo wapo, huwa wanalia sana ujana unapompita kuanzia miaka 41 analia sana. Hajawahipo mtu mwenye akili zilizo salama kuangusha kilio kwa ajili ya jambo lolote litakalokuwa limemtokea zaidi ya vile unapomtokea uzee.